Asante.
Akristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa rais wetu mpendwa ambaye ni memba wa kanisa hii yetu, makamu wa rais, all protocols observed, akibishop wetu wa Eastern Archdiocese, mabishop wote wale tunao na makasisi wenzangu na wanachama wa kanisa wakiongozwa na chamani wetu na members. Bwana Yesu asifiwe. Ombonieni barabe ba kanisa independent yambone ntegende ugo kulingo wetu mambone ketha twe na memba ketha ni antu ageni bakanisa ibanthithirio independent nthithirie ni ombone turi kugana tuteku ito itwagaira antu nthoni itoringe atuma gutena sababu ibuye ikanisa ene turi onda ithira rembio. Bwana Yesu asifiwe. Ukagita muntu uringira muntu mwanka tuthire ibande muthenya jweko ibuje baba ba musimamo ne ukana teu mwathani wakwa njakaniria tawa mbere chiruru iana maiga ene ndakoya urekie muraika ingoro-inĩ yakwa ĩgũtirĩ ũrũme gũtirĩ ũrũme okĩrĩ aku baba njagĩte guoya. Ona magĩũka mega kana moru ndanyita mega yunage maru. 2018 April tulimchukua deputy president wa nchi ya Kenya wakati huo, tukampeleka Mbati ya AIPCA, tukaenda tukampaka mafuta yetu wakati wa kubariki mafuta. Ni kweli ama si kweli? Na tukamwombea tukasema atakuwa rais wa nchi, na leo ni rais wa nchi. Hata leo tulipoenda Kedhaku tukafanya hivyo hivyo, na tukasema 2027 kwa sababu tulianzisha mradi 2018, hata 2027 tutampitisha awe rais wa Kenya hii. Ni kweli ama si kweli? Hiyo msimamo iko. Namwambia huyu mjumbe wenu, 2018 nilikuwa chancellor wa kanisa hii, na hata leo mimi ni chancellor wa kanisa. Sasa mheshimiwa, najua ni mimi hata nataka wewe nikikupatia nafasi hapa, naona niliharakisha kidogo, lakini asante sana. Kwa sababu President Ruto alitupatia heshima kubwa sana kama community ya Meru, akatupatia makamu wa rais wa kutoka sehemu hii. Kama tunataka makamu wa rais awe rais wa nchi hii, basi lazima 2027 tusimame na William Ruto kama kanisa ya AIPCA. Tuliamaga totea mwanto beto twetere au tuseme, kwa sababu mambo ni mingi. Leo sitaongea sana, mnajua wakati wa kuongea ni gani pale tunakutana kwa ibada tofauti tofauti, lakini maombi yangu ni kwamba msimamo uwe huo huo, kwa sababu rais yale ametufanyia hatujayaona tena katika Kenya hii tangu 1963 kama kanisa ya AIPCA.
Asante. Asante Bwana Chancellor.
Asante sana, Mungu ambariki na muendelee kuombea rais.
Asante Bwana Chancellor.
Asante. Thank you.
Karibu.